Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Yes, okay. Wanasema ni Blue Monday, it's a Blue Monday, ikiwa ni siku ya Jumatatu, Jumatatu kabisa, tarehe ikiwa ni 8 mwezi ni wa 7, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani kama ilivyo kawaida, nisikupotezee muda, naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako hili pendwa, si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi kama unavyoona hapo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba makaburi 19 yavunjwa, vifaa vya ibwa. Ni wapi na imekuwaje? Taifa nayo pia utaipata ukurasa wa 6 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Hapa nasemaje kwamba haki, huyo ni Mwakumbusi kupinga kotini kuenguliwa urais TRS. Taifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 20. Okay, na hapa nasema kwamba idadi ya madaktari kijiweni yashtua. Hao ni wadau katika sekta ya afya wa mulika yaliyomo hospitalini, gharama za kuwapata na kuacha ujuzi kuteketea, hivyo waonyesha zilipo fedha na za kuajiri. Hivyo Waziri Ummy ataja tatizo lililopo. Hiyo ni idadi ya madaktari kijiweni yashtua. Okay, idadi ya madaktari kwa kijiweni yashtua. Okay, hapa sasa kama vifo kutoweka vyazua hofu kwa watumishi sekta ya afya. Okay, na kunako wa machinga wanavyoipasua kichwa serikali. Ni wapi nimekuaga? Taifa pia utaipata ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Mwananchi. Uelekeo wanasema leo yetu ndiyo kesho yetu, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa nayo inaanza kutujuza kwamba Rais, hiyo ni siku ya Kiswahili duniani. Hiyo ni Samia atoa rai kwa wenzake wakitumie, asema ni lugha ya ukombozi, umoja, amani na biashara. Pia ni fahari kwa Tanzania kuwa sehemu ya maadhimisho. Okay, na gazeti lako la Uelekeo, leo yetu ndiyo kesho yetu. Hapa nasema kama Joe Biden ni Mungu pekee wa kunishawishi nisigombee Washington kule Marekani. Okay, naam, ni Joe Biden asema ni Mungu pekee ndio kumshawishi asigombee kule Marekani. Yanasema kama wanaokopesha bila leseni kukiona, hiyo ni onyo kutoka BOT. Nayo CRDB yapongezwa. Ni nini imekuwaje? Ukizama katika gazeti lako la sports la Uelekeo utapata taarifa kiundani zaidi. Uelekeo tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa najuza kwamba hao ni FIFA yaimwagia maua Simba Queen. Okay, naam, nayo Simba versus Yanga ni bandika bandua ya usajili. Wana Msimbazi wanasema tunarudisha heshima yetu Afrika, na wanajangwani wanasema tunaandaa timu ya ubingwa Afrika. Okay, bila kusahau England versus Uholanzi, kazi ipo kule Ulaya. Okay, naam, za spoti kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa kama uliona katika kurasa zake za nyuma inatujuza kwamba Simba ya paa kwenda Misri ya watambulisha Valentin naye Chamohu. Okay, bila kusahau matajiri wa Dar es Salaam au si wengine kutoka pande za Chamanzi wanaramba ramba wanasema kujichimbia kule Zanzibar. Okay, wana Jangwani wanasemaje? Wananchi wanasema kwamba yamtambulisha atambulishwa kibabe Yanga. Huyo ni Prince Dube kama unavyoona hapo katika habari picha. Katika tetesi za mastaa majuu, hiyo ni Manchester United ya koma na Zirkzee. Okay, naam. Za sports tugeuza nyuma upande michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Manchester United yakoma na Zirkzee. Okay, naye Brazil yatupwa nje Copa America.
Okay, naam. Zanzibar Leo ndo gazeti ambalo hapa mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Kiswahili ni lugha ya kukamilisha malengo ya maendeleo duniani, asema Dr. Samia. Taarifa nao pia kiundani zaidi tutaipata katika ukurasa wa 8. Okay, naam, kunako Hemedi awataka waajiriwa mahotelini wasicheze kazi. Naam, napendeza. Naye katika demokrasia duniani haiko katika afya nzuri. Huyo ni ujumbe kutoka kwa Papa Francis. Asema demokrasia duniani haiko katika afya nzuri. Okay, naam. Zanzibar Leo tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba hayo ni maandalizi mashindano ya CDF Cup yaendelea. Okay, bila kusahau Simba kuelekea Misri hii leo. Okay, naam, bila kusahau huyu mwingine hapa katika habari picha ni Pacome Zouzoua amtaja Francis Chota Chama mwamba wa Lusaka. Okay, kunako Uhamiaji FC yazungumzia ushiriki mashindano ya CAF. Okay, naam. Taifa Tanzania uzalendo kwanza ndo gazeti linalopa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa natujuza kwamba TADB yashika nafasi ya pili miongoni mwa taasisi za fedha za maendeleo Sadiki. Hiyo ni utawala bora na usimamizi wa kifedha wa kimikakati na uwezeshwaji wa kifedha kutoka serikalini vyatajwa ni gumzo muhimu lililoshuhudia mafanikio ya TADB. Habari hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, naam, hapa nasema kwamba JK ashauri bei umeme gesi iangaliwe, bila kusahau banda la Ekopa la wavutia wengi maonesho ya Sabasaba. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku ndo nalo mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni BOT yazidi kutahadharisha wananchi dhidi ya kausha damu. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4, bila kusahau TANAPA nayo yatoa elimu kuhusu hifadhi, uwekezaji na utalii. Okay, naam. Hapa sema CCM ya agiza miradi ikamilike kwa wakati na uwekezaji bandari waduaza viongozi. Hiyo ni kutokana na mabadiliko ya kiutendaji yaliyoongeza ufanisi kwa muda mfupi, wavutiwa uwekezaji katika miundombinu na vitendea. Okay, naam, taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa ya wa 4. Hawa nao ni ATCL nao yatoa elimu kuhusu huduma zake Sabasaba. Okay, ni zipi za huduma? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Okay, naam, nao serikali yakanusha kuchelewa kutoa vibali uagizaji wa sukari. Okay, naam. Majira tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba wapewa mafunzo kuelekea msimu mpya, Tshabalala apata mbadala wake, FIFA yaipongeza Simba Queens. Okay, naye Prince Dube asema haina mjadala. Okay, naam. Mwanahabari gazeti bora ndio nalo hapa mezani na lenyewe katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba huko ni kampeni ya kisheria ya Mama Samia ya wapa somo wananchi. Okay, naam. Hapa ni waziri mkuu apongeza mradi shule ya sekondari kule Mramba. Okay, hiyo ni waziri mkuu apongeza mradi shule ya sekondari kule Mramba. Hivyo ni wilaya ya Mufindi aweka jiwe la msingi la ujenzi wake utakaogharimu shilingi bilioni 1.78. Hivyo awapongeza madiwani kwa wazo la kutenga fedha na kujenga mradi huo, awataka wazitumie vizuri kwa ajili ya ujenzi. Okay, naam. Katika afya, familia zatakiwa kutoa elimu ya hedhi salama kwa watoto wa kike. Katika habari picha hapo tunamuona ni Ummy Mwalimu. Taifa nao pia kiundani zaidi tutaipata katika ukurasa wa 4. Okay, naam. Huko anasemaje? Saba mbaroni kwa wizi wa fedha za mtandao wa benki.
Okay, ni wapi imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4 pia. Na mwanahabari, tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba huyo ni Mo akutana na wachezaji kule Simba Sports Club, na Bareke Dube watua rasmi Jangwani. Okay, hawa upande wa Msimbazi wanasema kama Simba bado haijamaliza. Okay, Simba bado haijamaliza. The Citizen ndio nalo mezani lenyewe katika kurasa zake za mbele kabisa hapa kwenye habari kuu linatujuza kwamba why Land disputes dominate complaints to Legal Aid team. Okay, that is the land disputes in various forms area at the center of four in every team matter reported to the Mama Samia Legal Aid campaign since the initiative was launched in April 2003. The full story you can get it also on page 2. Okay, now BOT wants microfinance institutions on interesting rates. Okay, naam. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti linalopo mezani lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele kabisa hapa linatujuza kwamba huyo ni Bajana afichua usajili Simba Sports Club. Okay, Bajana. Aha, naam, hapa sema kwamba aitisha vikao vizito da masaa wote waahidi mazuri. Hiyo ni jeshi la Mo hilo. Okay, na Dar es Salaam Young African bado wawili. Okay, unavyoona hapo katika habari picha hiyo ni jeshi la Mo hilo. Okay, naam, katika nusu fainali kule Euro kesho Jumatatu ni Uholanzi versus Ufaransa. Okay, kesho Jumanne ni Uholanzi versus Ufaransa ambayo mtana utapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Allianz Arena. Okay, naam. Huku nako anasemaje? Batuli Wema wapo fresh tu, nayo Azam mambo kimya kimya. Aha, okay, naam. Sauti ya Mara, ukweli kwa weredi, gazeti hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba huyo ni RC Mtambi ahimiza utangazaji wa fursa za uwekezaji kule Mara. Okay, taarifa nayo pia utaipata ukurasa wa pili. Naye Heche amwaga sera mkutano wa hadhara kule Nyamongo. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 7, bila kusahau CCM Tarime waminya viongozi wawili UWT. Okay, naam. Na mgodi wa North Mara wapeleka huduma ya maji safi kwa wananchi. Okay, inapendeza. Okay, huku nako Rais Samia atoa ujumbe siku ya Kiswahili duniani. Sauti ya Mara, tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inajuza kwamba kishindo cha uzinduzi wa jogging UVCCM kule Musoma. Huku nako Chelsea kumpiga mnada Lukaku. Okay, hiyo ni Chelsea, klabu ya Chelsea kumpiga mnada Lukaku. Okay, basi hayo ndio magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumatatu, wanasema Blue Monday, ikiwa tarehe 8 mwezi ni wa 7 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kukusomea kile kilichoandikwa katika magazeti ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyo tulia. Asanteni.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.